Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Natoa shukrani zangu nyingi sana kwa familia ya mheshimiwa. Natambua uwepo wenu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, wa viongozi wa serikali, wasanii wenzangu, marafiki zangu, wakwe zangu kabisa, rafiki zangu na familia mbili zote za upande wa Ruwaida na upande wa kwetu sisi. Kiukweli sijui niseme nini. Nashukuru sana kwa kuwepo katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu ambao ameijalia ni siku ambayo ina jina tu kama tarehe, lakini sijui ina nini ndani yake. Takumbuka kama tarehe siku ya leo. Kwa hivyo nashukuru kwamba wote kwanza mmependeza. Kila mtu amejua umuhimu wa hii siku, ameitendea haki. Yaani hamna mtu ambaye hajapendeza. Nawashukuru sana. Jingine zaidi ni kwamba mapenzi nilionayo, sisemei kwa kusudia Amina, mapenzi nilionao kumuona binadamu mwenzangu akiwa ananisupport katika jambo lolote, mimi huwa nafarijika sana. Binadamu. Lakini siku ya leo nyinyi nyote mmenisupport. Hebu niambieni nina raha kiasi gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wote wawili leo wameweza kuwepo katika siku yangu hii. Alhamdulillah. Mzee Saleh, mamangu yule pale, Mama Kiba, Mama K, bibi yangu, mke wangu mwingine yule pale, nakutaarifu kabisa. Yule anacheka sana yule. Leo nimefurahi sana uwepo wako bibi na Mzee Abdalla, huyu kana nyumbani mke wangu. Mzee Talibi, nimefurahi sana. Na bibi Maua, mjomba nimekuona. Na mwalimu wangu wa madrasa Sheikh Abbas, nashukuru sana. Leo ni siku nzuri sana na mimi nataka niwaambie tu jinsi gani nimefurahi kiukweli. Na ndugu zangu wote ambao wengine nimekutana nao wapya na wengine ambao sikujua kama wana mahaba zaidi na mimi ninavyowapenda. Zaidi ninavyowapenda wamekuja bwana. Nawashukuru sana jamani kwa siku ya leo. Karibuni sana. Haya. Abdul, tuzungumze.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mimi pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa siku yetu ya leo, siku yetu ambayo yenye furaha. Natumai kufurahi kwetu sisi na nyinyi pia mmefurahi sana. Na nisingeweza kusema mengi kwa sababu brother ameweza kuwakilisha kila kitu ambacho kipo kwenye nafsi yangu na nafsi yake na ambavyo tumeweza kuviona wote hapa. So naweza nikasema asanteni sana.